Jumuiya za watumia maji ngazi ya jamii yani CBOSO zimetakiwa kufuata kanuni za uendeshaji wa jumuiya hizo ili kupunguza migogoro itakayoweza kujitokeza kwa watu pindi huduma ya maji inapokosekana katika jamii. Kauli hiyo imetolewa na kaimu mkuu wa wilaya ya Mpwapwa Mheshimiwa Obert Mwalyego alipokuwa akifungua kikao kazi cha kamati za watumia maji CBOSO. Kikao hicho kilichofanyika katika ofisi ya mkuu wa wilaya wilayani Mpwapwa. Akifungua kikao hicho, Mheshimiwa Mwalyego amesema kwamba lazima kamati hizo zizingatie utaratibu, kanuni na sheria za manunuzi, lakini pia kuimarisha misingi ya utawala bora.
CBOSO hapo ndio kwenye tatizo, kwenye fedha benki. Na wengine jana kwa nagombana mahali. Pamoja na kuhakikisha tunataka kufanya kazi hivi vyombo tunaishi kitaalamu, tuna kauli mbiu kwamba CBOSO maji majumbani, fedha wapi? Benki. Watu wa Kibakwe nadhani wanapelekewa nini? Control number. Si ndio? Unapelekewa control number. Mteja anaenda kulipa yeye mwenyewe fedha huko, inaingia moja kwa moja benki. Badala ya kwenda kumpa mhasibu akakuletea risiti, hapo baadaye mhasibu naye akapata vishawishi, akatamani bia moja pale, akapunguza akapeleka hela sio tofauti ambazo zitakuwa zimewekwa pale. Wahasibu wewe. Wahasibu wewe. Wapigeni makofi wahasibu. Nitamani sana iwe.
Mmoja wa wakamati wa watumia maji ambaye ni katibu na mhasibu wa watumia maji kutoka kata ya Lupeta na kata ya Chunga, yani Chunyu na Ng'ambi, wamesema ya kwamba
Kwa majina naitwa Huruma Ambrose Ngaila, ni mhasibu wa chombo cha watumia maji Chunga, kata ya Chunga ambayo imeambatanisha kata mbili, Chunyu na Ng'ambi, ambayo kuna vijiji vyake Msagali, Kazania, Kiegea. Nashukuru Mungu kwanza kwa mafunzo haya, tumejifunza mambo mengi katika utawala bora huu. Tumejifunza namna ya utendaji kazi, sheria, utaratibu wote kiujumla, ambapo tumeambiwa kwamba tunatakiwa tuwe watendaji bora kupitia hii sheria na kanuni za taratibu wa watumia maji wa chombo cha CBOSO kiujumla. Kwa hiyo kulingana na hayo mafunzo, nimependezwa na mambo ambayo tumeambiwa kwamba kuna usuluhishi wa migogoro ambayo tunatakiwa tuwe na nidhamu. Tukiwa na nidhamu, naamini vitu vyote vitakuwa sambamba na kazi yetu.
Kwa majina naitwa Elizabeth Gegedi, mimi ni mhasibu wa chombo cha watoa huduma ya maji ngazi ya jamii Muungano, ambapo nahudumia kata mbili, ambapo ni kata ya Lupeta na kata ya Kimagai. Uwasilishaji wa taarifa, pia namna ya kuwajibu wateja na vitu mbalimbali, ambapo inanisaidia pia kuishi vizuri na wale wenye viti pamoja na kamati ambayo wamechaguliwa na wanakijiji.
Maula Mtambo ni afisa TAKUKURU wilaya ya Mpwapwa, ambapo amezitaka kamati hizo kuweza kusoma mapato na matumizi ya kila mwezi ya mapato ya maji, lakini pamoja na hayo kuzingatia sheria za utawala bora na misingi yake.
Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa sasa kuwaelimisha, kuhakikisha kwamba wanawasomea wananchi taarifa za mapato na matumizi. Na leo kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa tumepata fursa, tumezungumza nao na tumewataka kila baada ya miezi mitatu wawasomee wananchi taarifa za mapato na matumizi, kwa sababu ndio njia pekee ambapo wananchi wanaweza kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na mapato yao na jinsi zilivyotumika. Lakini pia ni njia pekee ambayo wananchi wanaweza kahoji fedha zao, matumizi yamekuwaje, na kama labda pengine kuna matumizi ambayo sio sahihi au kuna ubadhirifu wowote wa fedha za serikali, za umma au za mapato yaliyokusanywa, basi wananchi wanapata fursa ya kuhoji fedha.